Tuanze kwa kuyatazama yanayoendelea nchini Ukraine na kinachozungumzwa kuhusu mgogoro huo. Wanajeshi wa Urusi wanaendelea na uvamizi wao kuelekea mji mkuu wa Ukraine, Kiev, wakati viongozi wa nchi za magharibi wakipanga kukutana kwa dharura, huku Rais Volodymyr Zelensky akiomba msaada wa jumuiya ya kimataifa kuzuia mashambulizi ya Urusi dhidi ya nchi yake. Saumu Mwasimba anaarifu zaidi.
Rais Volodymyr Zelensky ameitolea mwito Ulaya kuchukua hatua za haraka na zenye nguvu katika kuiwekea vikwazo Urusi kutokana na uvamizi wake dhidi ya Ukraine, lakini pia amezishutumu nchi za Magharibi kwa kuendelea tu kutoa kauli za kisiasa wakati ambapo wanajeshi wa Urusi wanaukaribia mji mkuu Kiev. Rais Zelensky amesema Ulaya ina nguvu za kutosha kuzuia uchokozi huo wa Urusi, akishauri zifikirie kuchukua hatua zote kuanzia kuwazuia raia wa Urusi kuingia Umoja wa Ulaya mpaka kuiondoa Urusi kwenye mfumo wa malipo wa benki wa SWIFT hadi kuiwekea vikwazo vya mafuta. Kansela wa Ujerumani Olaf Scholz akizungumzia kuhusu hatua za kuchukuliwa amesema tayari hatua zimeshaandaliwa, kilichobaki ni maamuzi.
Es ist ganz klar, dass wir hier
Kile kilicho wazi ni kwamba tumeshaandaa orodha ndefu na kwa wiki chungu nzima ya kile ambacho sasa tunapaswa kukifanyia maamuzi. Na kuhusiana na mshikamano na tulichodhamiria, ni muhimu kwetu kuamua kuhusu hatua hizo tulizoziandaa wiki kadhaa zilizopita.
beschließen.
Halmashauri ya Umoja wa Ulaya imeionya Urusi hii leo kwamba umoja huo unaweza kutangaza vikwazo vingine zaidi dhidi ya nchi hiyo baada ya hapo jana viongozi wa umoja huo kukubaliana juu ya hatua ya vikwazo vikubwa zaidi. Hata hivyo, Urusi imetetea hatua yake ya kuishambulia Ukraine kutokana na kukabiliwa na sauti zinazoendelea kuikosoa kimataifa. Urusi badala yake imepokea pendekezo la Rais Zelensky la kutaka mazungumzo. Urusi kupitia msemaji wa ikulu ya Kremlin Dmitry Peskov imesema msimamo wa kutaka mazungumzo uliochukuliwa na Ukraine ni hatua ya mwelekeo sahihi. Misimamo ya viongozi wa nchi mbalimbali inaendelea kujitokeza juu ya mgogoro huu, miongoni mwao ukiwemo ule uliotolewa na rais wa Uturuki Recep Tayyip Erdogan ambaye hii leo amezishutumu jumuiya ya kujihamia NATO na Umoja wa Ulaya akisema zimeshindwa kuchukua msimamo thabiti dhidi ya uvamizi wa Urusi nchini Ukraine. Jumuiya ya NATO lakini inatarajiwa kukutana leo katika kikao cha kilele kitakachofanyika kwa njia ya mtandao ambapo hatua za ziada zimepangwa kuchukuliwa dhidi ya Urusi. Na rais wa China Xi Jinping amemwambia mwenzake wa Urusi Vladimir Putin kwamba China inaunga mkono juhudi zake za kuutatua mgogoro wa Ukraine kupitia mazungumzo. Wakati huo huo, mashirika ya msaada ya Umoja wa Mataifa yamesema hali ya Ukraine ni ya mashaka. Mafuta, fedha na vifaa vya tiba vinapungua katika sehemu kadhaa za nchi hiyo baada ya uvamizi wa Urusi ambao huenda ukasababisha zaidi ya watu milioni 5 kukimbilia nje ya nchi hiyo. Tayari shirika la kuhudumia wakimbizi la Umoja wa Mataifa UNHCR limesema kiasi watu 100,000 wameshaikimbia nchi hiyo tangu jana, wakati maelfu ya wengine wamevuka kuingia nchi jirani za Moldova, Romania na Poland.
Nam ni Saumu Mwasimba na hali nchini Ukraine ambayo inaendelea kubadilika kila dakika. Na Umoja wa Mataifa unajiandaa kwa ajili ya wakimbizi hadi milioni 4 kutoka Ukraine kama uvamizi wa Urusi katika nchi hiyo utaendelea. Shirika la kuwashughulikia wakimbizi la Umoja wa Mataifa UNHCR limesema maelfu ya watu tayari wamevuka mipaka na kumiminika katika nchi jirani kama vile Poland, Moldova, Slovakia na pia Urusi. Kuhusu suala hilo la wakimbizi nimezungumza na Abdul Tulia, mchambuzi wa siasa za Ulaya, na kwanza nimemuuliza kama Ulaya inapaswa kujiandaa kwa mzozo mpya wa wakimbizi na jinsi ya kukabiliana nao.
Sasa baada ya juhudi za kidiplomasia kushindikana, damu inamwagika nchini Ukraine na watu wameanza kukimbia. Ndio kusema bara la Ulaya sasa linajitayarisha kukabili mgogoro wa wakimbizi. Hata hivyo, nafikiri hatimaye nchi za Umoja wa Ulaya ambazo ni tajiri kama Ujerumani na labda Ufaransa ndizo zitakazokabiliwa na mzigo mkubwa, na Umoja wa Ulaya umejitayarisha na ulitabiri huenda wakimbizi kutoka Ukraine wakafikia milioni 1.
Katika mwaka 2015 tunakumbuka Ulaya ilikuwa na mzozo mkubwa wa wakimbizi na kukawa na mgawanyiko fulani katika miongoni mwa nchi wanachama, na hata baadhi ya serikali zenye siasa kali za kizalendo zilikuwa zinapinga sana swala hili, lakini sasa hivi zinaonekana kukubali kama vile Poland, Hungary kuwasaidia wa Ukraine. Tunaweza kusema ni hapa kuna aina fulani ya unafiki.
Hapana, si unafiki na nafikiri nchi kama Hungary ilitamka wazi kabisa haikutaka kupokea wakimbizi kutoka nje kutoka nje ya Ulaya na hawakuficha, walisema kwamba hawataki wakimbizi wanaotoka katika utamaduni wa aina fulani, na ndio sababu kwamba wao hawakutaka kuwapokea wakimbizi hao. Na vile vile tujue kwamba tujaribu kuzingatia ukweli kwamba baadhi ya wakimbizi kutoka maeneo hayo pia walikuwa na matatizo yao. Sasa nchi ambazo zimezoea kuwa na mahusiano na nchi kama na nchi zetu za Afrika na nchi za Kiarabu na nchi za Latin America ni hizi za Ulaya ya Kati, Ujerumani, Ufaransa na Uingereza ambazo zilichukua baadhi ya wakimbizi. Wenzetu wale wa Ulaya Mashariki bado hawajakuwa na mawasiliano sio ya ndani, lakini mawasiliano ya wazi na nchi ambazo na watu ambao wanatoka nchi nyingine kama Afrika Mashariki ya Kati na kadhalika.
Naam, Poland imezungumza ikisema kwamba tofauti na mzozo uliokuwa wa 2015 ni kwamba wahamiaji wengi walikuwa ni wahamiaji haramu, lakini sasa hawa wa Ukraine ni wakimbizi hasa ambao ni wa kweli, na tunaweza kusema kuna wanaohoji kwamba kwa upande mwingine itakuwa ni manufaa kwa nchi zitakazowapokea baadhi ya wakimbizi wa Ukraine kwa sababu ya ukosefu wa nguvu kazi katika baadhi ya nchi hizo katika viwanda vyao.
Sina habari za undani kuhusu nchi nyingine, lakini kwa hapa Ujerumani nafikiri idadi kubwa ya watu wamezeeka. Ukichukua takwimu zilizotolewa mwaka 2020, watu zaidi ya milioni 20 walikuwa na umri kati ya miaka 65 na kuendelea. Kwa hiyo Ujerumani ni nchi mojawapo yenye tatizo la ukosefu wa vijana. Kwa hiyo kama wakimbizi na hasa kutoka katika nchi hizi ambazo kidogo zimepiga hatua katika mambo ya elimu, itakuwa neema kwa kuwapata wakimbizi ambao wana taaluma fulani fulani.
Ni Abdu Mtulia. Mzozo huu wa Ukraine umezua tumbo joto sio hapa Ulaya tu, lakini pia hata barani Afrika, na kumekuwa na shinikizo kubwa linaloendelea nchini Tanzania la kuitaka serikali ya nchi hiyo kuweka utaratibu wa kuanza kuwaondoa wanafunzi walioko Ukraine ili kuwanusuru na mzozo wa mashambulizi yanayoendelea sasa. George Njogopa na taarifa zaidi kutoka Dar es Salaam.
Wito ukitaka serikali kuwanusuru mamia ya raia wa Kitanzania nchini Ukraine unaonekana kupata nguvu zaidi, hasa wakati ambako duru za habari zinasema Urusi imezidisha mashambulizi yake ikiwemo katika mji mkuu wa Kiev ambako wanafunzi wengi wa Kitanzania wanapatikana katika eneo hilo. Ingawa wizara ya mambo ya nje katika taarifa yake kwa umma imeondoa uwezekano wa kuwepo kwa raia wa Kitanzania aliyekumbwa na mashambulizi hayo, wanaharakati pamoja na vyama vya kisiasa vimeanza kuibana serikali kuchukua hatua za mapema. Kikijikita katika suala hilo hilo, chama cha ACT Wazalendo kimetoa mwito kwa serikali kutambua wajibu wake wa kuwalinda na kuhakikisha usalama wa raia wake bila kujali eneo walipo. Naibu msemaji wa sekta ya mambo ya nje wa chama hicho Dalia Majid Hassan anaona serikali haijajishughulisha vya kutosha kuwasaidia Watanzania hao.
Watanzania wote waliopo kule wahakikishiwe usalama wao, hilo ndo tunalolitaka. Tumesema kwamba kama ikiwezekana wahamishwe wapelekwe nchi jirani za Poland na nchi nyingine jirani.
Wizara ya mambo ya nje imesema leo bado inaendelea kufuatilia kwa karibu hali ya mambo huko Ukraine na kuwataka raia wote wa Kitanzania kuwa watulivu. Taarifa hiyo iliyotolewa leo mchana inasema hakuna raia yoyote wa Kitanzania aliyodhurika na mashambulizi hayo yanayofanywa na vikosi vya Urusi. Wakati hali ya sintofahamu ikiendelea kuigubika anga ya Ukraine na hatima ya raia wa kigeni ikiendelea kuwa kitendawili, swala la kujua Mtanzania gani yuko sehemu ipi ni moja ya swali linaloendelea kuwasumbua wengi. Akizungumzia jambo hilo, Norman Jackson ni Mtanzania ambaye ni mmoja wa waasisi wa mtandao wa wanadiaspora duniani anayeishi Sweden kwa sasa, nchi ambayo iko karibu kabisa na Ukraine. Anasema wengi wanaokwenda ughaibuni hawatoi anwani sahihi kule waliko.
Kwa mfano hii iliyotokea Ukraine, kunakuwa na utata sasa. Sasa hivi serikali au kupitia balozi zetu ndio wanaanza kutafuta kina nani wako Ukraine, lakini taarifa zingekuwepo mapema, nadhani hiki kinachoendelea sasa hivi kisingeweza kuwa kimefikia katika hatua kiliofikia.
Katika hatua nyingine, kumekuwa na mwito unaibuliwa na makundi mbalimbali ya wasomi wakitaka Tanzania kubainisha msimamo wake kuhusu yale yanayoendelea Urusi na Ukraine. Hata hivyo, ni nadra sana kwa wasomi na wanaharakati hapa nchini kujitokeza kuzungumzia ama kushinikiza serikali kutoa misimamo katika mizozo kadhaa inayoendelea ulimwenguni ikiwemo wa Syria, Afghanistan, mapinduzi ya kijeshi Afrika Magharibi na Mashariki ya Kati, kwa kutaja michache.